Young Africans wakiwa katika uwanja wa mazoezi. Haya ni mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wao wa raundi ya pili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns, na wamewasili salama hapa katika hivi viwanja vya chuo kikuu cha sayansi ya michezo South Africa. Tunazungumzia the University of Sports Science hapo university, na baadhi ya nyota ambao walikosekana katika mchezo uliopita leo wanaonekana wazi kabisa wakiwa tayari kufanya mazoezi ya mwisho ili kuikabili Mamelodi Sundowns. Na of course huyu ni Djigui Diarra, kipa namba 1 wa kikosi cha Young Africans, akiwa anafanya maandalizi ya kuingia uwanjani kwenda kufanya mazoezi ya mwisho kabisa na kwenda kuipatia burudani Young Africans. Na huyu ni Gift Fred Beki Kisiki kutokea Uganda aliyesajiliwa msimu huu, na of course huyu ni Pedro Zouzoua, huyu namzungumzia Pacome nyota. Huyu ni Baka ni beki kisiki wakati wa Young Africans, anajiandaa naye kwenda kufanya. Huyu ni bwana mdogo Dennis Nkane akiwa katika naye chumba cha kubadilisha nguo kuweza kwenda kufanya mazoezi yao ya mwisho Young Africans. Ifahamike kwamba pembeni hapa yupo mchezaji wa Kikongo, namzungumzia Max Nzengeli pia. Huyu si mwingine ni Mudathiri Yahya, pia naye akiwa katika uwanja wa mazoezi anafurahi kweli kweli. Na huyu ni waziri wa maji si Aweso, namzungumzia bwana mdogo huyu Lomalisa, Joyce Lomalisa Mutambara, yeye pia anafanya mazoezi hapa madogo madogo laini laini, ana furaha kweli kweli kwa jinsi ambavyo anaonekana, macho ana nuru na ana shauku pia ya kupokea mpira. Max Nzengeli pia jezi namba 7 mgongoni, nyota huyu kiungo kutokea pale Kongo, alisajiliwa na Young Africans msimu huu ambao of course naam, na huyu ni bwana mdogo anaomba dua hapo akimwomba Mwenyezi Mungu aweze kutamatisha mazoezi haya. Na huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Miguel Gamondi, anaandaa plani zake za kuweza kuiangamiza ya Mamelodi Sundowns. Of course anatambua vema ni mchezo wenye umuhimu mkubwa kiasi gani, anafahamu vema ni mchezo ambao utakwenda kuwa na tekniki kubwa kiasi gani, na ni mchezo wa kwenda kutengeneza historia. Huyu ni Kibabage, nyota wa Young Africans akitokea pale Singida Big Stars kwa mkopo, na of course huyu si mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto, za kapteni mwenyewe. Wapo hapa wachezaji wa Young Africans wakiwa wanapokea mawili matatu kutoka kwa kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi, na hawa ni wachezaji ambao of course tunamuona Pedro Pacome Zouzoua naye hatulii hata kidogo, anagusagusa mpira. Kama unamuona Pedro Zouzoua nafikiri utakuwa umefurahi kweli kweli, lakini pia Khalid Aucho yupo pia katika listi hii ya wachezaji ambao wanapokea mawili matatu kutoka kwa kocha huyo wa Dar es Salaam Young Africans, na so far so good, tayari wameshapokea mawili matatu, wanaelekea katika nafasi zao ili kuweza kukabidhiwa mipira na kuanza kuifanyia kazi. Hao ni makocha wanaoonekana hapo, ni makocha viungo. Kocha mkuu huyo anaandaa plani yake na kwa namna gani ambavyo pengine ataweza kuiangamiza South Africa, na wanakuambia kwamba hii ni derby ya the Yellow Nations. This is a derby of Yellow Nations, ni derby ya timu mbili ambazo zinatumia tunasema jezi za njano. Of course very fantastic, ina impress kwelikweli na inafurahisha kuona wachezaji wako tayari kuweza kuitumikia klabu yao katika morali kubwa. Hili ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa upande wa klabu ya Young Africans wamekwenda kuliwakilisha vyema taifa, lakini pia wamekwenda kukiwakilisha klabu yao ya Yanga ambayo of course matumaini ni makubwa na kila kitu kinaonekana kuwa vizuri kwelikweli kwa upande wa Young Africans, ingawa kulikuwa na baadhi ya changamoto ambazo walikumbana nazo katika safari yao, baadhi wakilalamikia juu ya usafiri ambao walipewa na wenyeji wao Mamelodi Sundowns, kwamba usafiri ulikuwa ni usafiri mbovu ambao haukuwa na haukuwa na tija yoyote kwa namna moja ama nyingine, na ulikuwa ni mabasi mabovu ambayo kabidhiwa yaliyofanya safari ionekane kwa ngumu this time around. Pia huyu ni Khalid Aucho unaomuona hapo, nyota huyu ambaye of course alikosekana kwenye mchezo uliopita, amerejea mazoezini na pasi na shaka yupo tayari kuweza kuikabili Mamelodi Sundowns. Na watu wanajiuliza vipi ikitokea Yanga imemaliza kikosi chake chote ambacho na taraji kukianza nacho. Anazungumzia golini Djigui Diarra na upande wa kulia Yao Lomalisa, Yao, lakini pia kushoto Lomalisa, namba 4 na 5 tunamweka Baka na Dickson Job. 6 tutamweka Mwamba Khalid Aucho. Namba 8 tutakuwa na Mwamba si mwingine namzungumzia Mudathiri Yahya. Namba 8, namba 9 atacheza Musonda, Kennedy Musonda. Namba 10.